Tulimeet tukiwa shule, but after tumemaliza shule ndio tulianza kudate.
Yeah. Yeah.
This is my love, tulikutana, so tukasema we make it official hapa ndio tu include wazazi, marafiki.
Yeah. Yeah.
Juu unajua kule marafiki si wengi, yani wenye tu tulimeet huko, we have old friends, so lazima wange celebrate with us hii safari yetu ya mapenzi.
Mm. Mm. Eh. Unasema mnatoka country gani?
Tumetoka UK.
Eh.
It's really hard kupata passport hivi, hiyo process yote vile inatoka inasumbua sana.
Mm. Mm. Mm.
Like unapata ina take process kama ya 8 months, alafu time yako ni due ya kutravel, but through Mzee Koko aki alitusaidia, ilitoka within 3 days, imagine.
Mm. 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 Yeah. Hizi ndio mmetravel nazo hizi?
Eh, hizi ni za leo, hizi ni tickets.
Hizi mbili, The tickets ndio hizi hapa. Mambo vipi? Mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again, yani BonVee. Welcome back again into my YouTube channel. This is my good fans, my good fans. Nawapenda sana kama BonVee. I say, kama sio nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Nasema shukrani tukianza na tukimalizia. Kuna baadhi ya wale mafans tulikuwa pale kwa kina Anita na Sara. Nashukuru sana kwa ile support ambayo mlinipea mkaniambia BonVee fanya hivi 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 na Mzee Koko. Kuna wale ambao wananiita mjukuu wake Mzee Koko. Oh, before sijasahau manze. Niko pale Instagram, kama hujafika pale kwa Instagram ya BonVee, manze fika pale unfollow BonVee 254 na Facebook kama kawaida ni BonVee TV. Na leo hapa my good fans, mkiona niko wapi? Director wangu, director cameraman wangu, unaweza uonyesha niko the one of the biggest, niko yani the one of the biggest airport in Kenya. Yani wanasema ni Jomo Kenyatta International Airport manze. Na leo niko hapa kama BonVee. Nimeitwa na fan wangu akaniambia BonVee manze, sinaona unafanya kazi mzuri. Nikakuja akaniambia BonVee, it's good unikamia hapa airport. Is my good fan, my biggest fan, anatoka UK. Bila quest even a single minute manze, wako hapa, nataka niende at least nikabonge mambo mawili matatu. Cameraman wangu, unaweza kuja na mimi, nafurahia sana mambo. Mambo.
Poa sana.
Unaniambianga BonVee, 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 ndio huyu BonVee. Mbona unakuwa much more excited na BonVee?
BonVee, mimi niko excited, unajua wewe ndio ulinisaidia na story ya kwenda, so hakuna vile ningekusahau.
Yeah.
So nikasema the first person nataka kuwa na airport ni wewe.
Ma'am. Yeah. Oh, before tujaanza, unajua anasema na majina watu wakujue, unaitwa nani? Mambo wanakuita nani?
Poa sana. Naitwa Yvonne.
Mambo
Poa sana.
wanakuita nani?
Naitwa Brian.
Mm.
Yeah.
Okay, mbona naona mko wawili hapa ama mnaweza niambia mawili? Oh, umesema unaitwa nani? Nimesahau jina.
Naitwa Yvonne.
Oh, Yvonne.
Eh.
Oh, by the way, Yvonne, napendeza sana.
Asante.
Kufika leo mmefika, mliniambia mna land. So nimekuwa hapa nimengojea by that, kama mvua imenipiga vibaya sana. So ndio nimefika hapa, niambie leo ile mambo ambayo mmeniita kwa siku ya leo. So sijui kama tunaweza simama wapi, tunaweza songa wapi cameraman wangu? So tusonge kuja hapa, at least, naona wazee, mnapendeza.
Asante.
Mnapendeza sana. Mimi nafurahia nikiona mna date nyinyi wawili.
Well, this is my husband.
Yeah.
Yeah, tumekuja ndio we make it official in Kenya.
Mnasema umesema aje? Hebu rudia manzee.
Yeah, this is my love. Tulikutana tu hapa Kenya.
Yeah.
So tukasema we make it official hapa ndio tu include wazazi, marafiki.
Yeah.
Juu unajua kule marafiki si wengi.
Mm.
Yani wenye tu tulimeet huko, we have old friends, so lazima wange celebrate with us hii safari yetu ya mapenzi.
Mm. Unasema mnatoka country gani?
Tumetoka UK.
Manzee. Yaani umesema mmetoka UK nyinyi wote wawili.
Yeah, tumetoka UK sisi wote.
Mm. Hivyo yani you are the biggest couple.
Yeah, together with my love. Yeah, we are the biggest couple in town.
Ay, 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 ay. So manze, mi nafurahia sana by the way kufika siku ya leo airport. Siku ya leo airport kuja hivi tuende hivi at least ndio due to restrictions. Leo tumefika airport manze, tusimame hapa, tusimame hapa. Hapa ndio at least kunaweza kuwa kuzuri. So nasema manze, mmetoka UK, wamefika hapa. Sijaipatana na the couple kama hii. Manze mimi nimefurahia sana na sijaipata watu wawili wanatoka majuu. So nakujanga hapa napata by the way, nakujanga hapa watu na, mdemu anatoka UK ama US ama Saudi anafika hapa anajua airport. At least mimi nimefurahia nyinyi wawili, at least mumekam. So Ningependa at least muniambie mawili matatu yenye mmenitia leo hivyo na Brayo. Muniambie at least nisikie tu ulikuwa unaniambia BonVee nataka ukuje airport. BonVee nataka ukuje airport. Ndio hiyo mimi.
Unajua pia nikiwatch hizo videos zako YouTube naonanga unaendea watu airport.
Yeah. Yeah.
So nikakumbuka hata mimi nikasema naweza taka sana pia unikujie.
Yeah.
Plus you know we have a story, me and you, tumetoana mbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vile tu ulinisaidia hadi kutravel.
Yeah.
So nikasema it's good pia you come celebrate this love with us ukitukujianga hapa.
So ulikuwa unaniambia BonVee passport yangu, BonVee passport yangu imekataa kukuja nini nini, imeexpire lakini sijapata. Ulikuja mwisho, ulikuja ukapata.
Nilipata.
The time yenye Mzee Koko alikwambia utapata those things, hebu at least jaribu kuambia fans wa hapa ndio waambie the way ilikuwa.
Acha kwa mimi nakumbuka vile mzee Koko alitusaidia. So tukasema lazima pia tungekuinvite. Yeah, juu si wewe ni nephew wa mzee Koko?
Hiyo mimi ni mjukuu wake.
Oh, mjukuu, sorry.
Mimi ni mjukuu wake Mzee Koko.
Yeah.
Unajua due kwa ile kazi ambayo tunafanya. Nasema sawa ni sawa tu kama amekusaidia ni sawa. Ndio hii the passport ndio hii. Oh, guy my good fans. Mpaka ndio hii. Manze, hebu ona venye Mungu anatenda. Those cameraman wangu nataka waone hapa. Ndio hii. Hizi ndio mme travel nazo hizi.
Hizi ni za leo.
Hizi mbili,
Hizi ni tickets.
the tickets ndio hizi hapa. So nafurahia sana, nafurahia venye mmefika. Si watu wengi at least wakifika huku. So wanakuja manze, ka passport ndio hii. Kama hujaiona passport kama BonVee, this is the passport. Na nimefurahia sana venye mmefika. At least mmeniita kama BonVee. By the ndio hii. Oh, by the way sijaiona passport. This is the passport. So nimefurahia sana kuniita hapo na si ndio kiniambia BonVee, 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 BonVee. Ndio huyu mimi. Na huyu ni Brayo, Brayo na yeye. Ulikuwa unaniambia BonVee story, oh, Brayo nakumbuka ile siku kilio ukisema nataka boy wangu akuje, nataka boy wangu akuje. So ndio at least nataka kuambia watu ilikuwa aje. Najua uko much more excited.
Vile mi nilitravel, tulikuwa tumeanza kuongea na huyu kiasi juu tulimeet tukiwa shule.
Yeah. Yeah.
But after tumemaliza shule ndio tulianza kudate.
Yeah.
Tukadate kiasi, then Mungu akanionekania nikapata job majuu. But sasa hiyo mambo ya passport tu ndio ilitusumbua.
Yeah.
But after kufika mambo ikaenda vizuri, job ikafanikiwa. Then juu bado tulikuwa tunaongea na Brayo, nikafikiria why don't I get him akuje ani join, tufanye kazi pamoja.
Yeah.
Na unajua huko at least tutapendana tu vizuri na pia tutamake pesa pamoja. And that is how alinijoin huko.
Yes. Brayo, the world umesemaje, mmekuaje pale majuu nini, kukoaje?
Okay, mi ya kwanza naweza taka sana ni kuappreciate for the thing yenye maybe umetufanyia juu kwa uwezo wako yenyewe tumefika hapa. Mi pia nilikuwa kwa before hiyo wakati tulikuwa high school, hapo tulikuwa marafiki.
Yeah.
Naona after kwenda hapo kumaliza tulianza mapenzi ni kama ilikuwa inakuja kadogo kadogo. Na tukamaliza shule pia mambo ikaenda, yeye akapata through usaidizi wako BonVee akaenda majuu.
Yeah.
So kubaki huku hali pia haikuwa mzuri, siwezi danganya na Beba amejua vizuri. What happened? So hapo ali feel like kuna mtu umependa amebaki na yeye ako mahali. So akasema tu vile unaweza sema ati I think hiyo pia ka long relationship haiwezi work maybe nini, acha nimrute at least tukiwa hapa we can make it at least 1, 2 and 3. So vile nilikuja hapo bado tukarudi kwako kwa tusaidia pia hiyo story kwanza ya passport na nini. Tukaenda huko juu, at least life ilikuwa kwa hivyo, but tulimaneuver, at least tuli achieve something. So sasa hii ndio nikasema ati I think it can be best tukiplan at least ka tuende tujue mom na 1 2 3, maybe hata in 1 month coming tunaweza plan wedding.
We.
Juu hiyo ndio kitu mimi na.
We. Hebu niwaulize manzi, umepanga kwenda kuona madhi?
Hey, I'm very excited.
Yaani hivyo umetoka majuu mkasema like hapana, hatuwezi ita mamu kwa airport nini. Madhi amejua kama umefika.
Imagine ajui tunaenda kumsurprise. Hata isidhani ananijua, anaenda ndio ani-introduce vizuri, tufanye introductions.
Oh, so hivyo ina Brayo mnataka kwanza mwanzie kwenu alafu ndio mwende.
But mimi nishaambia my mom kumhusu.
Your mama amesemaje?
Through online, so ni zile tu kidogo kidogo. Bado amjui formally.
Oh, hivyo Brayo madha hajui kama mnaenda.
Ah, jui tunataka tu ikuwe surprise. Hata vile sahii unaona umefika airport sahii. Tunataka tu iende ikuwe surprise kwake. Ajue nimemletea mtu. Umejua kwetu mimi ni mimi tu peke yangu. So at least sahii nikienda ajue niko na mtu na tujue vile hata tunaweza panga what next. Tujue tukifika hapo. But I think mom will be happy.
Wacha tuombe Mungu manze, kila kitu yenye tunaomba tunaomba Mungu.
Yeah.
Hata mzee Koko mwenyewe nilipomwambia aliniambia siuende Quinta nini nini nini. So nikasema okay, kama BonVee sitakosa kuenda, na nikasema okay, sawa, wacha nikuje. Juu aliniambia BonVee, unajua tumekuwa tukisumbuka na passport, oh kila kitu. Nikasema it's good, niwakujia. So nimekuja, at least nataka siku moja muni-invite pale UK, nifike pale nikakae tu na nyinyi kidogo kidogo. By the way, mimi nafurahia sana, mimi nimependezwa na couple yenu. Sijaipata the serious couple kama hii. If kama umeweza mtoa hapo umempeleka majuu, Brayo, uko na dem mzuri wa rai.
And tuna appreciate, umejua si wote si wote wanakaa hivi.
Eh? Si wote.
Ah, si wote. Umejua kuna wengine wanaweza enda huko wakusahau. Lakini kama unaona baada alienda huko akanikumbuka. Hii ndio basi Mungu aliplan, tunaachia nani?
By the kila kitu ni Mungu manze. Hizi preparation zote ni Mungu. At least mpaka mmeweza kuniita hapa Jomo Kenyatta International Airport. Na, eh?
Pia watu wajue. Umejua sasa hii ikikaa hivi kwa media, watu watajua sitanyang'anywa kwa urahisi.
Unasikia venye unapendwa kimapenzi wewe. Eh? Naona venye unapendwa sana.
I'm very lucky.
Yeah.
Like we've done so much na yeye.
Oh, mmefanya a lot.
Tumetoka mbali, yeah.
Yeah.
Hadi tunajenga, imagine.
Oh, mnajenga.
Yeah, tunajenga. So vile hata nilimuintroduce kwa mama, ndiye alikuwa ananisaidia kutafuta hizo vitu za kujenga, ploti.
Yeah. Yeah.
So we've done so much.
Oh, mmefanya a lot na yeye.
Yeah.
Oh.
Hadi kama ni do we do a fixed saving.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Me and him.
Oh, hivyo mnashare one account.
Juu ya future. Account, yeah, tunashare account.
Yes. Manze, kuna wale watu wako hapo nje mnacheza na mapenzi na unasikia kuna watu hapa manze wametoka majuu, wamefika hapa airport, from airport unasikia mjengo inaendelea, they share the fixed account. Wewe uko hapo nje tu unataka kujikulia we mwenyewe, uko hapo utaki ku make family. Manze, ndio wapenda nao. Naona umevaa smart. Umechunga udem.
Ni kung'ang'ana tu. Umejua pale amenitoa, so sasa hii kama niko na uwezo, lazima pia mimi ni try my best.
Oh.
Siwezi acha kuwe hivyo.
Na hamna mtoto, mkuacha mtoto?
Hapana tu kuacha mtoto. Sasa ndio tulikuwa tunataka after hizo formalities ndio sasa tutapata mtoto.
Oh, ndio mna.
Like, unajua kwanza tulisecure future yake, hizo mambo na kujenga na do, at least mtu yeye asikuje kuteseka.
By then ni kweli.
Apate mahali pa kulala. At least unaona sasa hii hata kama tutakaa na mtoto na nyumba already tumeshajenga, at least atapata mahali pa kulala.
Oh my God.
Yeah.
By the way, mmepanga kitu kingine ambayo ni best sana yenye hata sijaisikia kutoka kwa mtu yeyote. Sijaisikia mtu yeyote akisema oh sijui nini, but nyinyi by the way venye mmejipanga, naombea Mungu na mzee Koka watie imani na nguvu siku zote, at least mweza kufika mahali ambapo mnafaa kufika. Mimi nimefurahia sana Brayo na jina lako ni ngumu, Yvonne.
Yvonne.
Brayo na Yvonne wamefika all the way from UK, wamefika hapa. Safari haijakuwa rahisi hapa tu, sisi tumechapa na mvua na director wangu hapa tukiwaongojea. Unaambia BonVee, BonVee, BonVee aki usitufeli, usitu.
Poleni.
Si maana nimefika.
Umefanya poa. Na hata tunataka pia you accompany us tukienda kwa wazazi. Yeah, you have to be part of this journey.
Mnataka niende kwa wazazi?
Lazima ukuje akinipeleka kwa mama.
Si watauliza huyu mtu ni wa wapi?
Hapana, si tutamuelezea. Alafu wazazi wananga mambo mingi.
Mbona nisikuje the following day?
Nataka ukue hapo, witness hadi welcoming.
Yaani unataka kutoka hapa direct tuende kwa wazazi?
Tutaenda kwa wazazi direct na wewe tu. Ukue hapo hadi nikikuwa introduced kwa my mom in love.
Wow. Wewe. So cameraman wangu na my good fans, nasikia Yvonne ametualika at least tuende home kwao. Tuende home kwa kina Brayo. Tukaenda tukaona mzazi. Oh, ni uko na wazazi wote, baba na mama, mko na wazazi wote?
I mean niko na wote.
Uko na wote. Brayo?
Mimi niko na mom for now.
Yeah.
Kuna vile kulienda, lakini sasa nimebaki na mom.
Yeah. No.
So before anything happen, wacha juane na mama, achukue baraka.
Yeah. Oh. Oh, father alipass.
Kitu tunaweza sema ni kitu kama hiyo. But haijakuwa for long sana, sahii ni 4 years. Alituacha, at least mom pia ame struggle na sisi, na naweza tamani hata before anything, na si ati namuombea vibaya, aone bibi wa mtoto wake before.
Haki wallahi. Hey, Brian na Yvonne, si haki wallahi, mi nawaombea Mungu wallahi. Mi nawaombea Mungu. Unaona huyu Mungu mwenye ako mbinguni.
Mhm.
Kuna watu hapa nje. Unaona huku Kenya maisha venye ni ngumu.
Okay.
Unaona venye maisha ni ngumu.
Huku ni kung'ang'ana.
So mi nawaombea Mungu at least hii maisha manze ikuwe maisha best. Ikuwe maisha best. At least ndio mambo ikuwe mzuri. So sijui kama tutaenda tuende hivyo tukienda mtaa ndio unaona so nyinyi ndio mtanipeleka. Wallahi wapenda nao. Manze, this is the one of the mimi sijaipata couple kama hii, my good fans. Mimi naombanga, unaona mimi nilikuwa naomba at least siku moja nikuja kuchukua watu wawili wenye wanatoka majuu wakuja waniambie kuko haje. Si mimi nakuja hapa airport na gwarwa napigwa. Unajua mimi nakujanga hapa na narushanishwa.
Hey, pole.
Napigwa nini?
Mhm.
Watu wanaanza wanakosania mbele ya watu.
Eh, hii yetu ni love story. Hii yetu nayo utabambika kabisa.
Eh? Nitabambika sana.
Tumetoka mbali sana by the way.
Walai.
Eh, na pia you've been part of this journey. Unaona?
By then mimi umekuwa ukiniambia.
Mm.
Umekuwa ukiniambia BonVee sikiza iko hivi na hivi.
Mhm.
BonVee so ndio nikasema at least wacha tu nikuje juu. By the way nilisikia ukiniambia story mingi.
Mm.
Umenielezea mambo mingi na mimi kama BonVee nikasema at least wacha nikamu. So wacha at least tuende tukaone venye kutakuwa. Si ndio?
Ayo.
Wacha tu tuende at least tuone.
Eh, karibu.
Mimi nafurahia.
Mm.
Mimi nafurahia at least journey yenu imekuwa mzuri. Kuna watu wengine unaona venye huko maji inabeba watu.
Yeah.
Mvua ni mingi hata si unaona hata sasa mvua iko karibu kuanza kunyesha.
Eh, tunaona.
Sasa imagine sasa ni asubuhi na mvua inataka kunyesha. Na hiyo sio mzuri. So my good fans, please keep on tuning, keep on subscribing. Tufike mahali ambapo tunafika. Nasema shukrani tukianza na tukimalizia, please keep on subscribing tufike 50,000 subscribers na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Goodbye.